Katika kuzungumzia mchezo wa Pamba Jiji dhidi ya Young African utakaochezwa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza.
Of course nimewatazama Yanga tayari wameshaingia ndani ya Mwanza na tayari kwa mchezo ambao unafuata dhidi ya Pamba Jiji FC. Wengi tunatarajia kwamba utakuwa mchezo mgumu, ingawa kuna maswali ambayo yapo kwa mashabiki ya hapa na pale kuhusishwa baadhi ya vitu sintofahamu ambayo ipo kwa mashabiki, ingawa kwa sisi watu ambao tunafuatilia michezo ni ngumu kuamini katika vile, na tuna believe kwamba Yanga anakwenda kutoa competition kubwa kwenye dimba la CCM Kirumba dhidi ya Yanga.
Ndio, ila pia tunaweza kuiona Pamba Jiji imekuwa na matokeo mazuri sana ikiwa nyumbani, ila mechi mbili za nyuma ya Pamba Jiji ikiwa ugenini tunaona imecheza na Mashujaa, wameweza kukutana na kichapo.
Of course kwa ligi ilipofika hivi sasa kila timu imejipanga na ndio maana tunatarajia kwamba Pamba Jiji inatakiwa kuonyesha competition kubwa dhidi ya Yanga. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe ataona kwamba ameenda kwa Mashujaa pale Lake Tanganyika, kwa Mashujaa amechezea kichapo. Means nini? Means kwamba hata Mashujaa kwake amejiandaa kila mchezo wa nyumbani hakikisha anachukua point 3. Hivi hivyo hivyo kwa Pamba tunatarajia kwamba Pamba kwa mechi ya at least zilizobaki, kwa sisi mashabiki wa Pamba na sisi mashabiki wa mpira wa miguu kwa kanda ya Mwanza tunatamani sana na tunatarajia kwamba Pamba atakiwa kuonyesha performance ya hali ya juu kuhakikisha anavuna alama 3 kwa kila timu yote itakayofika kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza.
Pia tunaweza kuona alivyocheza na Singida Black Stars, na Singida Black Stars anaonekana ni mzuri.
Hizo ni mbinu za walimu. Hizo ni mbinu za walimu kwa sababu kila mwalimu kuna namna jinsi ambavyo ana approach mchezo ambao unakwenda kukutana nao. Approaching ya mchezo wa Pamba dhidi ya Singida Black Star ilikuwa ni good approaching kwa sababu uliona mwalimu jinsi alivyofanya. Akafanya mabadiliko, aliwaacha Singida wacheze akijua kwamba anahitaji kupata alama 1 au ikipendeza alama 3. Uliona alifanikiwa. Kwa hiyo hiyo ni approaching ya mchezo, aliweza kufanikiwa, na yule alikosea katika namna ya kuapproach mchezo wa nyumbani, ndio maana aliweza kupoteza. Aliweza kupata alama 1, lakini all in all ni kwamba Pamba walionyesha mchezo mzuri na mwalimu, sifa ziende kwa mwalimu ambaye aliweza kuapproach mchezo kwa mbinu alizoingia nazo kuweza kuvuna alama 1. Kuvuna alama 1 ugenini kwa Pamba si kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, especially kwa timu kama Singida Black Stars.
Ndio. Kuna mwelekeo wote wa Pamba Jiji kubaki na alama 3 akiwa nyumbani?
Hii ni football bro, inawezekana. Inawezekana, why not? Inawezekana. Kwa nini? Inawezekana kwa sababu Pamba inawacheza wachezaji 11 na Yanga wanacheza wachezaji 11. Mbinu za walimu ndo zinaweza kuamua mchezo. Unless otherwise labda itokee nyingine sitofahamu, lakini tuna believe kwamba utakuwa mchezo mzuri na Pamba anatakiwa kuonyesha performance kwa sababu cha kwanza kuna faida kuu nyingi, 2 mpaka 3. Kwanza wachezaji wa Pamba jinsi endapo watajituma kwenye mchezo kama huo wa kukutana na timu kubwa kama Yanga, ndivyo hivyo hivyo wanavyojiuza. Tumewahi kuona hata kipindi cha nyuma hapa wakati anacheza Mbao, kuna wachezaji wengi wakina Bibu Kiombo wamecheza Mbao, walikuwa wakionyesha performance kubwa, mwisho wa siku timu kubwa zinawaona zinachukua. Hiyo ipo faida kwa wachezaji na faida kwa klabu pia. Faida kwa mchezaji mmoja mmoja the way atakavyoonyesha performance yake uwanjani, na faida pia kwa klabu kiujumla, kwamba itakapokuwa na performance nzuri anaweza kuona na timu nyingine hata kama si Yanga aliyecheza nayo. Kuna timu nyingine pia zinaweza kumuona ambazo ni kubwa pia, akaweza kumove kutoka Pamba alipo na kwenda sehemu nyingine kulingana na performance atakayoonyesha kwenye mchezo. Ni ngumu kwanza kuwajaji wachezaji wa kigeni ambao wameingizwa kwenye dirisha hili dogo. Cha kwanza, mchezaji anavyoingizwa kwenye timu lazima kwanza hawezi kufika na copy kile ambacho mwalimu anakielekeza. Hawezi kufika hapo hapa akatengeneza chemistry ya timu. Ni ngumu, lazima apewe time. Ndio maana wanasema kwamba yani mchezaji wa dirisha dogo yeye ni kama umecheza kamari, kwa sababu inawezekana akakupa unachokitarajia au asiku. Tulishawahi kusema hata kwa Ken Gold. Last time nafikiri nakumbuka nilisema kwamba Ken Gold kwa hicho ambacho amekifanya they late, wako late. Sijui umeelewa? Wako late kwa nini? Kulingana na point walizonazo walikuwa wameshachelewa sana. Ambacho walikifanya Ken Gold na point walizokuwa nazo wangetakiwa kukifanya awali. Lakini kwa Pamba tumeona kwamba Pamba walikuwa hawajachelewa kwa sababu walikuwa kidogo hawako wana point kidogo ambazo zilikuwa at least walikuwa na sare kama 4 za pamoja. Ulikuwa unaona walikuwa na alama kama 6 zaidi ya Ken Gold ambazo walikuwa na. Kwa hiyo usajili ambao walifanya katika dirisha dogo hili Pamba Jiji Wengi tulipata matumaini na tulipata hope kwamba hapa Pamba inawezekana akavuna chochote na kuweza kubaki ndani ya ligi kuu, na ndicho kinachoendelea hivi sasa. Umeona matokeo katika michezo hii mitatu ambayo Pamba ameperform vizuri. Umeona maingizo mapya, mchezaji kama ule mpya anatoka, nafikiri anatoka New Zealand, kitu kama hicho. Yes, ameweza kuipatia Pamba. Unaona Pamba anapata matokeo kwa kupitia mchezaji yule. Kwa hiyo si yeye tu, hata wengine ambao wameingia katika kikosi cha Pamba. Means the way wanavyoendelea kuwepo pamoja, wanazidi kutengeneza chemistry na mwisho wa siku wanaweza kuelewana. Ina maana tunategemea endapo Pamba atakuwa amebaki katika ligi, tunategemea kupata Pamba ambayo itakuwa ina compete katika nafasi nne za juu au kuingia pia katika competition ya kugombania hata ubingwa. Mchezaji maturity anatakiwa kuonekana kwa vitu kama hivyo. Unaposema off, mimi sikubaliani na wewe kwa sababu nina mifano ambayo ni mingi ambayo ni hai. Kwa mfano, klabu ya Simba imewahi kuwasajili wachezaji ambao walikuwa hawajacheza katika vilabu vikubwa sana barani Afrika. Mfano kama Luis Miquissone. Luis Miquissone alifanya kitu kikubwa sana hapa, unakumbuka wakati Simba anaenda robo finali anamtoa Nkana Dar es Salaam. Second time uliona Luis Miquissone huyo huyo anawafunga Al Ahly hapa. Luis Miquissone alikuwa hajawahi kucheza klabu nyingine kubwa zaidi barani Afrika kuliko Simba. Lakini uliona matokeo yake yalikuwa ni nini? Alikuwa na confidence kulingana tayari ameshatengeneza chemistry kwenye timu, alikuwa na confidence akaweza kuscore goli lake moja liliweza kuipa matokeo nini Simba, ambapo aliwafunga klabu kubwa barani Afrika ambao ni Al Ahly. Kwa hiyo unaona hata wachezaji ambao wako Pamba wana deserve pia kufanya kitu kama hicho kwa sababu wao pia wana nafasi ya kufanya hivyo. Na Pamba si klabu ndogo. Historia ya Pamba ukitazama katika timu kubwa nchini Tanzania hapa, Pamba yuko katika category ya hizo timu. Kwa hiyo unaona ni namna gani hata wachezaji wamepata bahati kusajiliwa kwa timu kama hiyo ambayo ina historia kubwa Tanzania. Kuwepo wachezaji, mchezaji kwanza anaga ugeni, mchezaji yoyote anaga ugeni. Ugeni anakuwa nao siku ya kwanza, siku ya kisha ingia mazoezi. Ndio maana kuna sessions za walimu. Mwalimu kitendo anavyoingia na mchezaji, amesajili mchezaji mpya, cha kwanza lazima afanye session mbalimbali kwenye mazoezi, kwenye uwanja mazoezi, mpaka mwalimu kumwamini kumweka kwenye squad first 11 means ameridhishwa na ameridhika na performance yake, the way anavyo perform. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo kwa mchezaji anaga mgeni bro. Sehemu yoyote mchezaji anajua leo ni anachokifanya kule ndicho kufanya sehemu nyingine. Kinachotofautiana ni wale watu anaokuwa nao, lakini pia na mbinu za mwalimu. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo kwenye hiyo issue ya kwamba wageni si nini, mimi kama ni point ya msingi kwa mchezaji. Ukiangalia kwa Mwanza au kanda hii ya Ziwa, wengi tunasupport Pamba Jiji FC na wengine, ingawa wapo wengine ambao mashabiki wa Yanga pia tunatarajia na wenyewe watakuwepo, lakini all in all ni kwamba tunatarajia kuwa na mchezo mzuri. Katika vilabu vikubwa nchini Tanzania, especially Yanga na Simba, ni klabu ambazo zimeshajivunia mashabiki wengi. Kwa hiyo kuzungumzia hilo, na hata wachezaji wa Pamba kwenye mentality yao wanajua hilo kwamba we are going to fight, si kwa kutegemea mashabiki, kwa sababu kutegemea mashabiki maana yake nini? Maana yake ni kwamba wanajua kwamba wao wana uchache wa mashabiki. Hivi vilabu vikubwa tayari vilishatengeneza fan base kubwa. Kwa hiyo hata wao wanaingia ku approach huo mchezo wakijua hilo. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikatoa kwenye mchezo kupelekea kupoteza ule mchezo. Naamini mentality wataingia, wanajiamini, wanajua kitu gani wanaenda kukifanya, wako ardhi ya nyumbani, wanajua kuna umuhimu wa kupata point tatu. Kwa hiyo na believe kwamba wataenda kufanya vizuri. Katika vitu ambavyo huwa vinampa mtu popote, awe nani awe nani, kuna vitu vikubwa vitatu. Nafikiri naweza kuvitaja kwa kimoja kimoja. Confidence, accuracy, punctuality ni vitu vitatu vikubwa ambavyo vinaweza kumfanya mtu akafanikiwa popote. Ukiwa na confidence, ukawa na accuracy, ukawa punctual, you have to success. Kwa mchezo wa kesho, mimi ni mwanamichezo. Mimi siwezi nikasema fulani ataondoka na alama tatu au fulani. Huu ni mchezo wa mpira wa miguu, unachezwa wazi na chochote kinaweza kikatokea. Utakuwa mchezo mgumu, ingawa tumezungumza zile weakness ambazo zipo. Na napenda kuchukua pia fursa hii hapa kuizungumzia. Mimi nafikiri hii hapa iko chini ya bodi ya ligi pamoja na TFF. Bodi ya ligi wanajua, na naomba kabisa sauti hii imfikie mheshimiwa mkurugenzi wa michezo, mkurugenzi wa bodi ya ligi, Mheshimiwa Karim Bwimana. Hii hapa iko ndani ya issue ya waamuzi. Issue ya waamuzi kwa kweli imekuwa janga katika mpira wetu wa miguu wa Tanzania. Issue ya waamuzi kiukweli si sawa. Lakini tunaamini kwamba endapo sheria 17 zitafuatwa vizuri na mwamuzi akafanya kazi yake vizuri kwa mechi ya kesho, chochote kinaweza kikatokea. Pamba anaweza akaondoka na alama tatu au Yanga akaondoka na alama tatu, lakini wengi tunajua kwamba Pamba anaondoka na alama tatu.